Anaweka tofauti zao na ile ndoa yenye alikuwa, cause nishaipata na hali kama hiyo ya mtu kama huyo. Alibakwa, akapata mimba, so anaona ule mtu, akiona huyo mtoto anamuona huyo. Kuna ule pia labda mwenye alimpatia huyo mimba akamtia ugonjwa, so akiona ule mtoto anaona huyo. So wengi kama hao wako hivyo. But mimi pande yangu mi naona tu mtu ameze juu ni mtoto alishatokea, mtoto ana makosa. Unaona? Mtoto ana makosa. Wakulaumiwa alifanya mambo yake akaenda. So mi sioni vile anaweza kana mtoto mwenye anafanana naye kabisa hivi. Mi ni mambo mengi nimepitia kama hayo, nikiona watu wakikana watoto kama hao, lakini at the end of it unapata huyu mtoto anakuwa so much successfully mpaka mama mwenyewe anarudi anamtafuta tena. Unaona?
But kama hajamtafuta for akiwa mtoto akiwa na miezi 3, si miezi 6 huko, leo ako 21, atamtafuta tena wapi kweli?
Ashamkana. Ashaachia mtoto wa ulimwengu.
Haya mambo ni mazito. Hadasa. Hadasa.
Hey, hi.
Maiki kwako moja kwa moja.
Habari zenyu nyinyi wote.
Habari sio nzuri jirani, moja kwa moja tunapitia magumu. Si
kabisa, sio mzuri. Pia mimi nitasema na nasema hivi, BK, naona unashtuka mambo ya mzazi kukana watoto wake, na ingawa familia yetu si ya kukua kwa mtandao, but mimi niko na dada ambaye akiwa nyumbani alizaga watoto wawili. Wakati alipata mwanaume wa kutaka kumchukua awe mke wake, akaambia hao watoto wawili wasijaribu kumuita mama. Ndio aweze, ni kama alikuwa anaichukua kwamba ni kama hao watoto watamfungia kuchukuliwa. Saa watoto waligrow kama wanajua, wamekuwa tu wakimuita juu wakati alipatana, alizaa na huyu jamaa, walikuwa tu wanamuita jina ya mtoto, siwezi mtaja hapa juu anakuaga kwa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na nywele ni za kwako Kiki. Mashavu haya ni ya kwako, angalia hiyo pua, ni wewe mtupu. Ona vidole vya mikono, huyu ni wewe kabisa Kiki. But why? Lips mdebwedo, lips zimevurutika, ni za kwako hizi. Why ufanye hivi? Why? Why? Unajaibisha ili iweje? Na hujaibishi peke yako, unaibisha mpaka ndugu zako wengine. Naogopa hata kuwataja majina hapa, wasiatakiwe because of you. Sasa hii ndo naelewa kwamba kwa nini wanakuitaga mchawi. Mimi sikulaumu, but nimeelewa why unaitwaga mchawi. Guys, uchawi si lazima uroge uwe mchawi uende kwa waganga, hapana. Kuna vitendo vingine binadamu akifanya ni zaidi ya uchawi, mpaka shetani anakutoroka. Shetani mwenyewe akikutazama anakutoroka, anasema we, mimi sikuwezi. Ulibeba mimba miezi 9, ukaenda leba, ukabanwa na uchungu, ukazaa, unatupa mtoto, shetani anakutoroka. Ni zaidi ya uchawi, hata mchawi mwenyewe anakuogopa. Hii ni aibu ya mwaka bwana. Na ni mtoto wako wa kwanza, na namna mtoto wa kwanza anakuwa ni baraka kwenye maisha. Unaniona mimi hapa, kijana wangu tunalingana. Hizi nguo navaa hapa, ana uwezo wa kuvaa. Sema yeye ni mrefu hata kuniliko zaidi. Tunavaa kiatu sawa, najiuliza inakuwaje? Na tukitembea utafikiri ni mtu na ndugu yake. Kumbe umalaya ilianza zamani. Sasa na mimi ningemwacha je? Ningemwacha ingekuwaje? Hata kama si wa mzazi, anyway, hiyo ni private, haiwahusu. Ingekuwaje? Hati kumbe wewe ni malaya. Sasa kwani ni kitu gani? Wewe sio malaya pia uko hapo? Wewe sio malaya? Kila mmoja ni malaya hapa. Msijitie watakatifu hapa. Nani hajawahi kutombana hapa?
Nyinyi wote mnanitazama sasa hivi, wote hamna mabikira, hakuna virgin hapa. Tukipimwa kila mmoja akipimwa hapa, hakuna virgin hapa, no one. Nani virgin hapa? No one. Sasa ina maana kama ulifanya kile kitendo tombe tombe ikaingia mwa mwa mwa, ukapata utamu ukamwaga, huo ndo umalaya jirani. Wewe ushaikuwa malaya before. Virgin ni mbinguni. Thank you, very important. Virgin wanapatikana mbinguni peke yake. Duniani hapa ni tombe tombe. Mtoto wa 13 years, 15 years, tunasikia ameshazaa. Wangu aliniambia ni virgin. Una wazimu? Labda ya mapua. Labda virgin ya mapua. Jirani ni uwe. Si tunaambizana reality. So, Kiki popote ulipo, shame on you. Mimi nakulaumu kwa kumkana. Ni wallahi wa billahi, ni bora usingepanda kujieleza na kusema unataka DNA na unajua ni mtoto wako. Ulimwachia marehemu mama yako mzazi. Unaibisha wakina Philip, unaibisha wakina Gilondo hawa ambao ni wadogo kwako. Watajifunza kitu gani kwako? Ni ukweli una shida na Gilo, sawa. Muna shida sawa, nyi wawili kwa wawili, mna shida kama familia, but mtoto wako hahusiki na shida zenu. Fuck off. Motherfucker da. Olundi. Tunaweza tukasema tumlaumu Gilondo, yes, but tunamlaumu mpaka lini sasa? Ugomvi wa Gilo na Kiki haumuhusu mtoto. Haumuhusu mtoto wake. Na kama si wa kwako ulimnunulia simu ya nini? Na mnafanana mpaka kuna picha mko pamoja hapa. Eti DNA. Mtoto anacheka mpaka unaona meno ni ya kwako. Lakini kama mwanamke pia aliwahi kuolewa na ana wanaume wawili at the same time na wote hawana divorce, wewe umuogopi? Umuogopi? Kama aliolewa Amerika hana divorce, na ameolewa Kenya hana divorce, na kote anapeana mautamu, wewe uogopi? Lazima uogope. Yaani anakula 2 in 1. Anakula Amerika, anakula na Kenya. Na usikute kuna kibenteni pale chini ya maji pale kinafanya tombe tombe, ingiza hapa chomoa, ingiza hapa chomoa. Maana yake ni threesome. Mama, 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 mama. Aki dunia hii. Majirani wako, dunia ina maneno hii. Hivi napata wapi nguvu? Napata wapi nguvu? Napata wapi nguvu ya kukana mtoto? Hapa nilipo kwanza, kwa taarifa, mke wangu kabla hajaaga, kuna watoto alikuwa anawapenda ambao ni mayatima. Hivi nakaribia kwenda kuwaendea ili ni fulfill, na si wa kwangu, ni mayatima hao, orphan wawili. Napanda kwenda kuwachukua ni fulfill kila ile ahadi ambayo tulikuwa nayo mimi na yeye. Sasa wewe angalia hapa, nataka kwenda kuchukua wewe, unatoroka, wewe unatoroka, mimi naenda kuchukua. Hii dunia ina maneno. Na hii kitu ilinitokea juzi. Nilikakaa nikakaa, napita pita nikawaona wale watoto. Alikuwa ananiambia nawapenda tuwachukue, nawaambia subiri tuwachukue, na subiri. Naomba watu wachukue na watu na yani. So nafsi imeniingia nikasema no, kufulfill ahadi ya mtu ambaye uliwahi kuwa kwenye maisha yake. Kawachukue. Hivi mguu wangu huu unavyouona hivi jirani, niko mguu ndani mguu nje, nataka kwenda hivi. Naenda kuwachukua. So katika watoto wangu naongeza wawili mayatima. Sasa Kiki, wewe unakimbia mtoto uliomzaa peke yako sasa. Paka mjane wewe. Na hao marafiki wa Kiki ni akina nani guys?
Hebu tuambizane. Kiki, marafiki zako ni akina nani kwa hii platform? Eh? We Mwakio, Chinedu, Mwakio, nani mwingine? Ngoja. Ngoja. Chinedu uko wapi? Ngoja. So uzuri sasa nishabadilisha na nabadilishaga namba kila kukicha. Ngoja. Kwani alichange naye pia nafikiri alichange namba. Mimi nabadilishaga namba kila after 2 weeks. Nitaka nimuulize huyu. Wakina Rafumuli. Chinedu. Habari yako?
Nzuri.
Uko poa?
Niko vizuri Bosskhan.
Habari ya ndoa?
Ndoa ni mwecheche.
Lakini Chinedu, mimi napitia magumu.
Kuna nini?
Unasahau tulipotoka?
Tumetoka mbali.
Sasa kama unajua ni mbali, mbona niacha hivi napitia magumu?
Si wewe ndio ulikuwa ubwana wangu. Sasa sijui uliniwacha kwa nini? Uliamua upande vitu brown ukaacha mimi nyeusi kando.
Bwana tena. Utanimaliza. Sasa hii issue inakuwaje hii? Hii issue ya Kiki ni rafiki yako wa karibu sana.
Sana.
Mimi niko live by the way, lazima nikuambie ukweli.
Najua.
Okay. Kiki ni rafiki yako wa karibu sana sana sana. But hii aibu ni ya nini ambayo inaendelea hapa?
Wacha nikwambie kitu moja Bosskhan. Mimi ni mtu nimeenda mpaka kwa kina Kiki kwa nyumba. Mimi ni kama nimeenda kwao ndani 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 kabisa. Kusema ukweli yote unaona sahihi ni kumtafutia tu maneno. Bosskhan, unaona Kiki amekuwa akimind business yake. Kiki amekuwa akifanya vitu zake, anafanya vitu zake huko nyuma. Hii all of a sudden chai imefunguliwa.
But ngoja, hii sio chai Chinedu. Trust me. Let me tell you the truth.
Trust you, trust you.
Ngoja, ngoja. Ngoja nikuambie kitu. Ni ukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu. Gilo na Kiki hawaelewani kama familia, si ndio? Si ndio?
I know.
But haimuhusu huyu mtoto. Ugomvi wa Kiki na Gilo haimuhusu mtoto. Kwa nini Kiki huwa anafanana copyright? Na ni wa kwake Chinedu, unajua ukweli kabisa, unajua mtoto ni wa Kiki.
Bosskhan. Bosskhan, wacha nikwambie kitu, ile mchezo inaendelea hapa. Huyu mtoto si mara ya kwanza kukuja TikTok. Unaona ile time kulikuwa na vita ya Gilo na sister yake. Kuna time huyu kijana alipanda kwa hii live. Unaona huyu kijana sasa hivi, unaona mwenyewe sasa hivi anasema yeye ni mtoto wa Kiki. Huyu kijana mwenyewe alikuja akaambia watu venye Kiki amemsaidia, Kiki amemsomesha. Unasikia? Sasa hivi all of a sudden huyu kijana tena ametokea akisema huyu ni mtoto wa Kiki. Trust you me. Kiki ukimwangalia hata mimi ni venye tu sitaki kwenda sana nani. Nikumbe mpaka rika ya Kiki. Kiki ni mtoto mdogo. Msimuone tu ati amenona. Kiki ni mtoto mdogo.
Chinedu.
Mtu anaweza kuwa amezaa 12 years.
Chinedu, wewe ni mzazi ujue, usifanye hivyo kama unajua. Usiniambie
Wacha nikwambie, mimi najua ni nini naongelea Bosskhan na si jaba. Trust you me. Mimi najua ni nini naongelelea. Na siwezi kuwa naweza kuwa nacheka na Kiki na mtoto wake anateseka mahali. No.
Mtoto ni wa nani Chinedu kama unavyojua hiyo familia?
Okay. Mtoto wa Kiki alianza kusaidia mtoto akiwa form 1 mpaka form 4. Unasikia? Baadaye hii vita imekuja kuanza, sijui ni nini ilikuja ikafanyika katikati yeye na Kiki. Huyu mtoto akatafutwa na Gilo. Unasikia? But mara ya kwanza huyu mtoto mimi kuappear kwa social media, huyu mtoto aliappear ile time Gilo alikuwa anakosea Kiki heshima. Ndio huyu mtoto aliappear na yeye mwenyewe hata I hope naweza pata hizo record.
Amepigiwa, unajua amepigiwa babake mzazi amesema na amepigiwa simu akasema kwamba mtoto aliachwa akiwa na miezi 3 na mtoto na amesema ni mtoto ni wa Kiki na amelelewa na mama yake Gilo marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi.
Acha nikwambie, acha ni biti aki Bosskhan. Bosskhan.
Mimi nimekuambia nisikize. Ile kitu inaendelea hapo, kama watu wanataka doa cha watafute pesa. But trust you me, huyo kijana hata akiongea hapo, Kiki atamwendea. Mimi najua. Kiki atamwendea. Si poa. Si poa.
Mtoto ni wa nani?
Wacheni na huyu dem tu afanye mambo yake.
Okay. Okay, mtoto ni wa nani Chinedu? Wewe ambao unaijua hii familia.
Mtoto si wa Kiki. Mtoto anasa niko na recording, nikutumia recording nyingine hapo usikize.
Nitumie.
Nikutumia hiyo recording na usijaribu kuiplay live.
Nimekuheshimu, sitofanya hivyo, but nitumie, but niambie mtoto ni wa nani wewe unavyojua sasa. Hii mambo ni too much information.
Mtoto, ona, mtoto ni wa, unaona watoto ni kama alikuwa na shida akakuja kusaidiwa na Kiki. Huyu mtoto anafikirianga ni wa Kiki, but huyu mtoto si wa Kiki. Trust you me. Kiki ni mtu mwenye akona. Kiki ni rika yangu. Boscan. Kiki ni rika yangu.
Mungu wangu. Sasa tumwamini nani hapa?
Kiki ni rika yangu. Kwani alizaa akiwa lini? Kiki ni rika yangu. Kiki is my age mate. Unajua hivyo?
Mbona wanafanana Chinedu na wako pamoja? Mpaka nyege zinafanana, kila kitu wanafanana nani? Gilo kweli hata unataka kuniambia Gilo hata kama yeye na Kiki hawaelewani.
Nyege gani zinafaa?
Unafikiri hamtaki mazuri mtoto wa sister yake, na ukiangalia ugomvi ulipoanzia.
Aje, mimi nimekaa mpaka chini na baba ya Kiki, surely. Mimi nimekaa chini na baba ya Kiki na si ati ni mara moja, si mara mbili, nimekuwa nikienda kwa hiyo nyumba. Unataka kuniambia huyu mtoto anaweza kuwa amefichwa chini ya kitanda usimuona? Boscan, no.
Na mbona mtoto amepeana namba sasa hivi muda si mrefu, wakampigia baba yake.
Hayo hapa. Hiyo wacha nikwambie by the end of it nini itafanyika hapo kama si mchango. Si ni mchango inaita watu. Watu wacheni, wacha watu wachange. Wacheni watu wachange.
Ala. Kwa hiyo uliongea babake ya Kiki bado yuko hai.
Kiki ni rika yangu, nyinyi watu nyinyi mtuamini.
Babake Kiki yuko hai.
Yes, ako hai. Na naona hizi vitu zinaendelea.
Hizi ni gani sasa? Kama yuko hai, wewe uliongea naye kuhusu mtoto akakwambiaje?
Na nikuulizaje Boscan? Nikuulizaje? Nikuulizaje tu swali moja. Wewe ukiangalia ule Kiki venye unamwangalia, Kiki anaweza toka aje ajenge watu mpaka nyumba TikTok. Asomeshe mpaka watoto wale wako na wazazi wao TikTok, akose kusomesha wazazi mtoto wake. Akose kusaidia mtoto wake mwenye amezaa.
Kuna wazazi wa design hiyo
Hakuna.
wapo.
Huyo si Kiki.
Na ndio maana anaweza.
Wacha nikwambie, huyo si Kiki mwenye ninajua Boscan. Huyo si Kiki mwenye ninajua.
By the way, namba usiitoe. Hii namba ambayo nimekupigia nayo usimpatie mtu yoyote.
Ndio nakwambia, kuna ile recording nitakutumia na hii conversation si conversation ya kitambo. Ya leo, sorry, hii conversation ya kitambo. Nataka ukae chini usikie. Sawa? Nipe muda kidogo niulize kama Kiki nitume hiyo conversation ama nisiitume.
Mpaka umuulize sasa.
Sawa.
Hawezi kubali unitumie.
Lazima siwezi expose rafiki yangu hivyo. Kama
So unamtetea kama rafiki au unaongea reality?
mimi naongea reality, naongea ukweli wa Mwenyezi Mungu.
China, unaamini kwamba huyu mtoto si wa Kiki?
Huyu mtoto si wa Kiki. Ai. Usiki?
Majirani hizi ni gani? Sasa tumwamini nani katika hii platform sasa?
Guys, huyu mtoto si kwani Kiki si ni rika yangu guys?
Kiki alipunguza miaka.
Uongo.
Ako 72, alipunguza miaka tu ile.
Uongo, uongo, uongo. Kiki ni mwili yako nao. Kiki ni ndo ako na rika yangu. What you guys, what mnaongelelea nini? Na mimi nimeona mpaka documents za Kiki.
Kwenye document hata hivyo. What?
Nyi watu hapana. No. No. No, hata kama ni chai si hivi.
Huyo mtoto ako na miaka Kiki ako na miaka mingapi Chinedu?
Mtoto wa 21 years.
Kiki, sasa mimi na Kiki nani mkubwa?
Ndio nakwambia mimi mwenyewe unajua niko na miaka ngapi?
Wewe uko 40.
Mbwa hii.
Umbwa tena.
Boscan mimi nakukalia 40.
Kwani uko ngapi?
Mimi mtoto mdogo hata sijafika 35.
So, Kiki ana miaka mingi kuliko basi.
Uongo. That's a lie. That is a lie.
Sasa mtoto sasa nipe reason sasa kwa nipe reason, ni reason gani ambayo unahisi wewe huyu mtoto ameletwa hapa na Gilo anasema ni wa kwake, baba mtoto amepigiwa simu amesema mtoto ni wa kwake.
That is a lie. Wacha watu wafanye pesa yao polepole. Si watu wachangi. Si ni mchango ndio inaelekea.
Kuchanga ni kwa sababu kuchanga ni lazima sikia nikwambie kitu Chinedu.
Nini? Mchango.
Kuchanga ni lazima kwa sababu mtoto amekanwa na mzazi wake. So na anataka kusoma, anaishi kwenye zizi la ng'ombe. Mama yake anaishi Amerika, mama yake anasaidia watu tofauti tofauti. Hao kama asisaidiwe?
Tusiweke tu kwamba in the name of no.
Ndio nakwambiaje, simumsaidie kama mama, sawa basi. Mama mtoto basi, wale mna claim ni mama mtoto, mtoto amesema juu.
Na Kiki anapanda hapo juu anasema kwamba eti anataka DNA.
Nipatie muda nikutumie kitu fulani hapa. Nipatie muda nikutumie kitu fulani hapa. Sawa? Nakutumia sasa immediately before tukate hiyo simu.
Yaani unaamini kabisa mtoto si wa Kiki wewe Chinedu?
Mtoto si wa Kiki. Hey, mtoto si wa Kiki. Ah, nyi wacheni bana.
Guys, sasa hii ni siasa gani nacheza?
Mtoto si wa Kiki.
Kuna mtu mmoja niko na comment yake hapa ndio nitaamini. Anajua jina lake ni nani? Sikutaji jina, unajijua. Ukiandika comment yako tu ndo nitajua wewe ndo unajua ukweli wa mambo. Sikutaji, unajijua. Nikiona comment yako nitajua kwamba ni mtoto ni wa Kiki au si wa Kiki. Tafadhali naomba uandike hiyo kitu.
Mtoto si wa Kiki guys. Nyinyi simfungue chai zingine jamani.
Hapana, hii sio chai, hii ni international. Hii mambo ni huzuni bwana Chinedu. Leo hii Unaweza ukamtetea,
I know ni huzuni. I know ni huzuni, siwezi kuwa pia nataka mtoto afanyike.
Unaweza ukafanya hivi, labda unamtetea Kiki na yeye kesho wewe yakaukuta kwa wewe, unajua wewe ni ngoja nifungue hii picha ya huyu mtoto vizuri jamani. Hapana. Ngoja Chinedu.
Sawa.
I saw hii familia ni wa kwake.
Huyu mtoto si wa Kiki.
Wanafanana. Guys,
Basi. Si mimi ndo nakwambia boss.
Ngoja nikie kwa screen uone. Ah! Huu ni Gilondo Gilondo kabla hajajua mji. Na huyu mtoto ni copy. Huyu ni mtoto wake kabisa. Chinedu, labda Kiki mwenyewe anakudanganya pia.
Ai. Ndo nakuulizaje?
Could be true anakudanganya.
Ndo nakuulizaje? Hawa si Kiki pia kuna madada. Apart from Gilo, si Kiki kuna madada ya Boscan?
Si wako hapa mimi nawaona.
Na ndio nakuuliza hao madada wa Kiki umesikia venye wameongea?
Wamesema?
Madada wa Kiki wamesema wajua huyo mtoto si mtoto wa Kiki.
Nana dada gani ambaye amesema?
Anaitwa nani ule Blanca?
Ana mtupu.
I know wanafanana, but trust you me, Boscan. Si ukweli itakuja tu hapa.
Yaani kwamba alimuokota tu from nowhere akaanza kumsaidia.
Na ndio nakuulizaje? Kiki mwenyewe amesema sawa basi mumeongea hivyo, twendeni basi DNA. Na Kiki amesema mwenyewe atalipa. Sio ndio mali shida iko. Kiki amesema yeye mwenyewe atalipa. Sio mtu ana claim yeye ndio mama yake. Kiki amesema twende ifanye, atalipa yeye mwenyewe.
Amesema eti yaani, ndio inashangaza watu. Mnaendaje DNA?
Eh, ndio nakuuliza kama kweli Kiki anasema hivi ndio confidence anatoa wapi kama ni mtoto wake?
Guys,
Guys,
hii mambo ni mazito sana. Mi sijui hata naingilia, yaani sijui itakuwaje. Ngoja niangalie. Guys, hii sura ni ya nani mnaona kwa screen yangu? Huyu ni nani huyu guys? Tuseme tu msema kweli mpenzi wa Mungu. Watu wanasema nataongana. Jamani ni copyright kabisa, yani ni copy. Na kwani Mungu. Na kama kweli ni uongo, kwani Kiki amsaidie mtoto ambaye si wa kwake na mpatie masimu na kila kitu na baba yake mzazi Hmm?
Na ndo nakuulizaje? Ndo nakuulizaje Boscan? Nataka ujiulize swali moja. Kiki si amesomesha huyu mtoto kutoka form 1 mpaka form 4. True or false?
True. Ndo huyu hapo na Gilo.
True or false, Boscan?
Nimesikia hivyo.
Ngoja. Tuende pole pole. Tuende pole pole, si ndio?
Mhm.
Kiki amesomesha huyu mtoto kutoka form 1 mpaka form 4. Na Kiki alikuwa anataka kupeleka huyu mtoto mpaka zaidi. But huyu mtoto venye alikuja ameanza kubehave hivi, Kiki akasema hapana, kila mtu afanye nini? Kila mtu acheze ya kwake.
Ala.
Sawa. Sawa. Ndio nakuuliza kama kweli Kiki hakuwa anataka huyu mtoto, angemsomesha.
Haja na hakumfikisha no, chini ndo alimfikisha form 2 akatoroka. So form 4. So kama ni
Mko sure Ndio nakuuliza nyinyi mko sure huyu mtoto amefika form 4, form 2?
Yes, ameishia form 2. Kiki aliishia form 2 kumpatia nani? Si mtoto mwenyewe ameandika.
Ni sawa basi, Boscan, ni sawa.
Chini ndo unajua unajiingiza kwenye uadui na watu.
Kwa acha nikuwe na adui. Mimi sijali.
Inawezekana Kiki inawezekana ni rafiki yako ndio, but inawezekana na amekudanganya.
My friends, I stand for my friends. Acha nisimame, acha nikuwe na
Wallahi bilahi.
Hakuna kunidanganya, amenidanganya. Hakuna kunidanganya, amenidanganya.
Mwambie namtafuta. Hiyo namba yake ya Kenya naona haiiti.
Sawa, nitamtafuta.
Mbona amekwambia usinitumie hiyo recording?
Nikutumie kuje play live, unafikia mimi ni fala.
Mimi siichezi kama umenikataza.
Koma sana. Ukimalizana na malive zako utanipigia.
Haya. Sawa.
Okay.
We, hii Mungu. Nimekuwa sijaongea na Chinedu tangu 2023, ndo naona hapa message ya mwisho maskini. Guys, hizi ni mambo gani zinaendelea? Hemu angalia hii picha jirani. Angalia Gilondo pale. Angalia na huyu mtoto hapa. Niambie unachokiona. Jamani, hata nywele ni za kwao kabisa. Na huyu mtoto ana sura ya kuwa waziri wa nchi muda wowote, saa yoyote. Na mara nyingi watoto ambao wamekataliwa na wazazi, Mungu hufungulia milango, wanakuwa matajiri, wanakuwa na kila kitu. Afu mama ndo anakuja, "Nisaidie mtoto, nisaidie," akusaidie na ulimkana. Mara nyingi watoto ambao wamekanwa na wazazi, Mungu huwafungulia milango. Huyu ni Kiki mtupu, mashavu ndo hayo. Angalia pua ni ya Kiki. But Chinedu mbona tuambie, mbona Chinedu amejiamini na babake, eti aliongea na babake, babake nani? Babake Kiki. Akamwambia mtoto si wa kwao. Na huyo demu mwingine, huyu dada yake Kiki mwingine ni yupi? Ni yupi ambaye amesema mtoto si wa Kiki? BK connect huyo mtoto na Mosiria Ford. So mimi ataconnectiwa na huko kwa hii platform nyingine aliko huko, sio kwangu. Blanca. Mbona ni ukweli Blanca amekataa? Ni ukweli, ni maneno. Blanca anaitwa Bianca au Blanca? Ni ukweli huyu Blanca amekataa kwamba mtoto si wa Kiki pia? Keti Blanca. Haki dunia hii. Sipumziki mpaka nijue ukweli. Ngoja nitukane mtu mwingine. Hawa marafiki wa nani wote sijui mpigiake, ngoja nimtafute leo. But ngoja. Kuna kitu pia nimefikiria. Hivi how come mtoto aliachwa na miezi 6? Leo hivi mtoto ako 20. Leo ndo nakumbuka kwamba kuna kusaidiwa. Je, Kiki ni mpumbavu kiasi gani kusema kwamba eti anataka kwenda kuchukua, eti kuchukua nani DNA? Majirani pandeni hapa. Kwa sababu huko hampatagi nafasi ya kutoa maoni. Lazima mtoe maoni hapa kwangu. Sitaki TikTokers mkubwa kwa platform yangu hapa. Ma TikTokers wakubwa na majina yenu siwataki kwa platform. Majirani pandeni hapa mara moja. Lazima mtoe maoni. Nyinyi ndo wa kwangu hapa. Sehemu nyingine mpandishwagi. Pandeni hapa. Na mje na maelezo ya kutosha. Nawashusha muda si mrefu, one by one. Sehemu zingine mpataki namna ya kupanda. Pandeni hapa mnieleze, mi sielewi. Sasa mbona mmeingia na makelele? Lizi Njugi. Hii, unaona sasa, hii ndio maana mnashushwaga kila mahali. Tabia ndo kama hii.
Hey, BK.
Ngoja nishushe.
Hello.
Ngoja nishushe hao wengine nibaki na wewe kwanza. Kubehave ndo tatizo. Haya, Dama, hem niambie sasa. Lazima tupate maoni.
Maoni yangu mi BK, mi naonelea tu huyo mtoto Ni wa Kiki, sababu mi naamini Gilo. Mi naona Gilo ni kama anasema ukweli.
Kivipi?
Si, okay, like Gilo of course anaweza kuwa na shida na sister yake, lakini si Gilo ameeleza like hiyo story yote venye ameeleza hadi venye Gilo umejua amepigia babake tukiwa kwa hiyo live ingine, babake mzazi alimpigia simu.
Amesema Amesemaje?
Babake akasema yes ni mtoto wa, akasema huyo kijana ni mtoto wa Kiki.
Really? Mbona Chinedu amekataa?
Yeah. Alipiga.
Si Chinedu jamani. Chinedu sasa amesema muda si mrefu baba yake Kiki anajua kabisa mtoto si wa Kiki. Kumbe Gilo amempigia mpaka baba mzazi.
E, alimpigia akaongea na yeye Kimeru, alimpigia tukiwa hiyo live, hata comment section zao wamekubali, alipiga.
Maoni yako ni yapi jirani?
Jirani, mi sahi mi naonelea, mi nimesema tu naonelea mtoto ni wa Kiki. Kiki aache kufanya hiyo mambo yake, acha asaidie tu mtoto. Na of course akina Chinedu unajua ni rafiki yake, lazima watamtetea sababu Kiki unajua ako na pesa, sasa lazima wamtetee.
Thank you kwa maoni. Nimekuelewa.
Asante.
But hiyo nataka kujua haya, nakuwa napandisha mmoja mmoja, kwa sababu nikiwapandisha kwa pamoja mnanitia vurugu.
Asante.
Jirani karibu sana. Ida.
Yes.
Aha.
Naweza kuwa ni wake. Sisi kuna kama sisi kuna wengine tuliachwa na wazazi kama hiyo, so ni life tu.
Sasa hizo ni gani?
Wanakaa.
Sasa hapo umeongea nini kweli au ni maoni gani kweli? Hebu rudia tena.
Ni reality. Ni reality. Kuna wengine kama sisi
Aha.
na wazazi wanakana, so inaweza kuwa ni ukweli.
Kwani wewe walikukana jirani?
Mambo ni mingi.
Masaa ndo hayo hayo. What happened na hiyo reality?
Wacha tu.
Pole sana, unapitia magumu. Mungu akuonekanie. Alikukana, Alishakuonekana.
Ashanionekania.
Alikukana we ni mama au ni baba?
Mama.
Mama yako mzazi?
Ndio.
Kivipi?
Nikaachwa nikiwa mdogo.
Na baadaye ikawaje?
Nikachukuliwa na babangu nikiwa 6 months. Akanipeleka kwa huyo
Hebu ongea haraka haraka. Niingize kwenye hii mood ya hii kitu nielewe.
Akanipeleka kwa huyo bibi mwingine, so mamangu alikuwa mpango wa kando kama hivyo. Hadi wa leo sijaiona mamangu tangu hizo 6 months, ni story tu napeangwa.
Bado yuko hai?
Nasikianga ako hai, lakini ningepatana na yeye siwezi mjua.
Na uko how old? Mungu wangu.
Saa hii niko 27.
Mtume Muhammad. Pole sana jirani.
Ni life.
Pole, I'm very sorry. Very, very sorry. Very, very sorry. Na ndugu wa upande wa mama huwajui, si ndio?
Kunao tunaongeanga nao, wengine sijui. Nasikianga wengine wako tujaipatana.
Pole sana jirani. Nimeshakuelewa. Kuwa na jioni njema. Mungu akuonekanie. Pole sana jirani.
Thank you.
Haya. Kumbe kuna maneno huku nje. Zuzi.
Yes.
Karibu.
Asante.
Aha.
Hiyo story penye naenda, huyo mtoto ni wa Kiki.
Kivipi?
Tukiwa kwa live ya
Tupunguze sauti kidogo tu focus jamani, tuongee kwa pamoja. Haya, focus sasa. Yeah.
Tukiwa kwa live ya Mali Safi. Gilo amesema huyo mtoto ni wa Kiki juu kuna time wakati walikuwa wamekosana na Kiki.
Huyo mtoto alipeangwa simu ya sijui ni Samsung ndo aseme yeye si mtoto wa Kiki, lakini ilikuwa ni kufunga, kumfunga ndo asiseme. Aya, alikuwa amepewa simu ndo aende aseme, alipewa simu ndo aingie live aseme yeye si mtoto wa Kiki, lakini ilikuwa ni kufunga ndo juu Gilo alikuwa ashaharibu mambo akasema.
Na alipewa baada ya vita ya Gilo na Kiki, si ndio?
Ya, akaambiwa aingie live. Gilo amesema aliambiwa aingie live aseme kuwa yeye si mtoto wake ndo asafishe jina yake.
Oh, Ili aonyeshe kwamba Gilo ni muongo because amemfunga simu.
hiyo time.
So ina maana hata hiyo DNA ambayo anazungumza anaweza hata kahongana pia. Makofi kwako.
Yeah.
Nimekuelewa. Na huyo mtoto aliingia kipindi hicho, aliingia live na kusema kwamba Kiki ni mamake au si mamake?
Ya, aliingia, alipeangwa simu, simu ilitumangwa na Kiki Mbiang, huyo sister yake mwingine ndiye akatumana simu, akaambiwa ingia live sasa useme mimi kuwa wewe si mtoto wangu, venye sister yangu anaambia watu niliacha mtoto ushago, ingia live sema hivyo. Mtoto ndio maana amesema akiwa kwa Malisafi aliingia live akasema hivyo, ndio alikuwa ameambiwa aseme hivyo, ndio waweze kusafisha jina ya nani ya Kiki hiyo time. Yeah.
Asante sana jirani, barikiwa.
Karibu.
Hey. Maiye Otisi Jabondo, Mr. Kamau napitia mazito eh?
Boscan,
Karibu moja kwa moja, karibu ndani ya studio, majirani, funguka, karibu. Wewe una maoni gani hapa?
Acha nikukumbushe hii story back. Unakumbuka ile time yenye Giro alikuwa anataka kujidunga akiwa kwa Kiki?
Nakumbuka.
Kiki Giro akatoka hiyo jioni akasema ako kwa anapenda hiyo story tu venye tu ilikuwa venye ilianza. Sasa Giro akasema Kiki ako na mtoto anaitwa Danka. Sijui kama ni nani hao wa TikTokers wenye na recording walirecord hiyo. Akasema aje ako kwa ako na mtoto anaitwa Danka.
Hapo hapo jirani. Ehe, nakumbuka.
Akasema ako na mtoto anaitwa Danka. Kiki wakasema hakuna mtoto. Giro akasema hii story itakuja kujileta juu marafiki wake, hata nakumbuka kina Lady Jacqueline walikuja wakatusi Giro, akasema nini? Giro anadanganya juu ni hiyo ku create siblings whatever rival anataka kumchomea. Giro akasema ukweli itakuja kutokea. Sasa leo huyo Chinedu anasema mtoto si wa Kiki, anajua village ya kina Kiki vizuri, waligrow pamoja. Mimi marafiki zangu wananijulia tu kujuujuu, hata ni stori zenye wanajua ni zenye nawaambia. Wakikuja kwetu hawataambiwa story yangu, nililelewa hivi, nilizaliwa hivi. The same thing happen. Ukiuliza watu wengi saizi about my life, watakwambia mimi ni na nani? Mimi ni wa anti yangu, but the real life mimi nimelelewa na anti yangu juu mamangu alinipata akiwa mdogo. So unaona hata mamangu anaweza sema mimi si wake. The same thing yenye Kiki anafanya, huu mtoto ni wake, anamruka.
Au sasa nimekuelewa hapo jirani. Tunaongezana kwenye ujuzi zaidi. Jicho la kumanina linanionyesha kwamba yawezekana ndo recording ambayo Chinedu alitumiwa na Kiki. Kiki alipompigia simu kijana akaanza kumfundisha maneno ya kuzungumza. Kiki akamrekodi huyu kijana. So hiyo recording ambayo Kiki alirekodi huyu kijana akimpa practice namna atapata simu aongee maneno kwamba mimi si mama yako, fanya hivi moja, ndo italetwa hapa kama proof.
Exactly. Sasa kama unakumbuka vizuri sana, Giro alisema hiyo na alikuwa analia. Akasema Kiki ako na mtoto ameacha nyumbani na atakangi kumsaidia. Huyu Kiki akasema mtoto wenye anasaidianga ni wa jirani, ana mtoto yoyote mwenye anasaidianga. Huyu mtoto acha afanyiwe DNA. Kiki si alisema ni wa jirani anasaidianga. Au wenzetu wana look the same na Giro kwa hii picha yenye umeweka hapo.
Haona Gilo ni mtoto wa Kiki ni vile hatujui.
But sasa kama umesikiza, unaona huyo mwenye amesema babake amempigia juu sisi wa Meru tumeelewa. Girosi amepigia babake na amesema mtoto wa Kiki. Au zetu sasa Chinedu atachange hiyo story juu kama ni kulipo analipo watetee beshte yao watasema aje?
Iko sababu Chinedu ameongea ni kama anasema kwamba yeye anasema na rafiki yake, But rafiki pia ana uwezo wa kukuweka, kukuacha under the bus.
But rafiki, hata rafiki yangu anajua, hata marafiki zangu wanajua story yangu from high school. Unaona watu wenye wanasemanga ni mtu mwenye mmelelewa na yeye, na some of them they don't even know about your story from the word go.
Kiki ndo huyu hapa. Mimi nataka kukuzungumzisha Kiki. Kiki, nataka kukuongelesha kama mzazi wa watoto watano. Nataka kukuzungumzisha. Akaunti yako iko private, siwezi kukupandisha. Mimi nataka kukuzungumzia kwa roho safi tu, nikuulize maswali yangu matatu. Sikuumizi na hakuna mtu atakutusi hapa. But kuna tunataka kujua side, yani side nyingine ya hii story. Haya mambo ni mazito Kiki. Na hapa sasa katika recording ambayo tumeambiwa, mimi nahisi kwamba ni between wewe ukiongea na huyo mtoto labda, na kwa ushamfundisha maneno ya kuzungumza, ulivyompatia hiyo Samsung C22 ukamwambia nenda fungua live, sema kwa mimi sio mama yako, mimi nimekulea namna gani. Mtoto ukampa practice huku ukimrekodi, end of the day umechukua kama fimbo ya kuja kutuchapia baadaye. Sijui kunaendaje hapa. Na mbona mzazi wako Kiki, baba mzazi ambaye amekuzaa, amethibitisha usiku huu kwamba huyu mtoto ni wa kwako, na we pia umepanda hapo juu ukasema mfanye DNA. Which is which? Ngoja nilete client mwingine hapa. Majirani, hii platform ni ya majirani. Sitaki kama wewe ni sitaki maoni kwanza, nilishasema sitaki ma content creator wenye majina makubwa kwa platform yangu tena. Hapa watapanda watu Masudo ndo watapanda hapa. Thank you. Masudo na hawa ndo watakuwa wanapanda. Hawa ndo wa kwangu hawa. Hawa content creator ni wanafiki hawa. Thank you jirani. Makofi kwako, nipandishe mwingine. Mambo ni mazito. Kiki, akaunti yako iko private, so siwezi kukuona. Ngoja nipate maoni ya mtu mwingine, watu wenye akili, labda kuna namna wanavyoona tofauti navyoona mimi. But Gilo akiwa Mombasa akitaka kujirusha, mama anakufa, mama anakufa, kidogo kidogo alitamka before hata hizi vita hazijaja kwa platform, alisema unataka kunifanya kama ulivyowafanya mtoto wako. Tukajiuliza mtoto gani tena? Chai kamwagika. Kiki ana mtoto mkubwa amemtupa huko. Aya, jirani karibu.
Majirani mambo.
Mambo sio mazuri, hata wewe mwenyewe unaona jirani.
Sielewi ni kwa nini watu wanashangaa vitu kama hizi zikifanyika. Watu wanaweza ruka watoto wao vizuri sana. Sasa huyo mtoto ni wa Kiki. Number one, anamfanana kabisa, nywele, mapua, macho, kila kitu.
Unaona
Alafu hiyo conversation ya Kiki ya DNA ya kubishana na huo mtoto I add up, haikuwa necessary. Hata kama ni wakazini yake, kuna venye tu nini angemuongelesha, unaona, angemuongelesha kama tu anti yake, yani tu vizuri mpaka waelewane, like angemruka hivyo. So huyo ni wake, haezi kimbia, huyo ni wake.
Unahisi ni kwa nini sasa yeye anamruka mbele za watu hivi?
Maybe alimzaa akiwa mdogo, maybe kuna reasons tu. Unajua Kiki pia ni mama mkubwa, ni boss lady, ako na pesa, so vitu kama hizi zikikuja kwa mtandao zinamchomea, so hatuwezi jua, lakini that one was uncalled for. Hata kama ni mtoto wa relative wako haikuwa necessary. Hata angepanda, by the way, angepanda cause hii ni damu yao, it's copyright, huu ni copyright wao.
We?
Ni hayo tu, but haezi ruka, huyu ni wake, walai ni wake, I swear, huyu ni wa Kiki, haezi kimbia. Huyu ni wake. Alafu huyo mtoto pia ali insist, hakuna venye mtoto ya, like mtoto wa ndugu yangu I insist ati hapana, wewe ni mamangu, aje aje, huyo ni mamake, walai, huyo ni mamake, ni wake 100%.
Na mbona na ishu nyingine ambayo inaendelea jirani, eti ghafla bin vu inasemekana kwamba eti amemsomesha kuanzia form 2, no, kuanzia sio akaishia form 4, but mtoto amesema kwamba ni kuanzia form 2.
Au labda inawezekana na Gilo unamwona, inawezekana ni mtoto wa Kiki. Unajua Kiki labda kwa sababu
Nimefikiria hivyo pia mimi.
Kuna rumors ziliwahi kuja hapa zikituambia kwamba Gilo pia ni mtoto wa Kiki.
Kabisa majirani, tutajua tu, tuko tu hapa tutajua. Juu hata Gilo mwenyewe amesema ati ni wawili, akona watoto wawili, akona msichana na kijana. So kijana tushajua, huenda msichana ni Gilo. Mambo ni mengi majirani, acha tukae pembeni na maji.
Inawezekana ni matwins, Gilo yuko hapo, Gilo yuko hapa akijua mama yake alishafariki. Kumbe mama yake ni Kiki na yuko hai.
Ala, haya, acha tukae pembeni na maji. Tuko hapa tutajua.
Sababu kuna rumors ziliwahi kuja hapa, haki ya Mungu. Rumors zilikujaga hapa zikisema, si kipindi kile cha dada Samira akipigana vita.
Nakumbuka.
Wakisema, si mnakumbuka wakisema Gilo ni mtoto wa Kiki?
Ya, nakumbuka. Mambo ni mengi lakini huyu ni wake majirani. Huyu ni wake, haezi kimbia. Kwanza angepanda juu, hii chai yenyewe ikianza, Rafmuli alikuwa hapo juu. Kidogo kidogo Rafmuli ako chai, ako chai, ako chai, ako chai. Akarudi, hey, niko na information. Anajua majina ya huyu mtoto, anajua jina ya babake, anajua nini nini. Hiyo kidogo kidogo Kiki ndo huo juu. Tukasema sisi si wajinga bwana. Tushajua hapa hivi ni mchezo wa tauni huu.
Hata midomo, angalia hata midomo ya kijana.
Huyo ni mtoto wake, haezi kimbia.
Midomo ni meusi kama mama yake. Kiki, chukua mtoto ni wa kwako bwana.
Kabisa, hadi nywele.
Eh.
Hadi nywele majirani, hadi nywele jamani. Hamwezi fanana hivi.
Ngoja nione.
Hebu angalia nywele.
Ni copyright hadi mavu, kila kitu.
Huyo ni wake, huyo ni wake, haezi kataa. Haezi kimbia huyo, huyo ni wake.
Thank you. Asante jirani.
Asante majirani, asante.
Asante kwa maoni.
Shukrani.
Asante kwa maoni. We, haya mambo ni mazito. Too much information gun. Kiki, hata kama ni kuongana jamani. Damu ni damu. Kama uliomzaa, nafikiri labda ni aibu, unasikia labda aibu kuwa na mtoto mkubwa kama huyu. Kiki, sio aibu. Hata mi ni ajuza, ni kijana ambaye nimezeeka. Yaani labda kwa kamera inaonekana kijana mdogo. But tukubali, huwezi kukataa mtoto wako. Nani unmute? Nimekupandisha uongee. Karibu.
Mambo majirani.
Karibu sana my darling.
Hii tabia wa mama kukaa na watoto ilifanya nikaibika kujitetea mimi kama rafiki ya mtu venye sasa nani anasema hivyo Chinedu. Hauwezi jua rafiki yako. Mimi nilimzika rafiki yangu miezi 3 iliyopita. Mungu ailaze roho yake. Niliishi kujua kuna mtoto mmoja peke yake, mmoja hivi. Mimi ndo nilikuwa mstari wa mbele nikiambiwa ati oh, Emma anakuwa na watoto watatu, napinga napinga, nasema namjua, namjua mpaka watu wao namjua. Na kwamba wakati tulienda kumzika watoto sasa ndo waliletwa, mwingine ametoka Uluyani, mwingine ametoka Siaya. Wakubwa. Eh? Kisa na maana mama wanaficha watoto, amepata mzee labda anaambia mzee ni under 18, yeye ni mdogo, kumbe ni age go. Unaona? So inabidi anafieka wale wa juu, anabaki na wale wa chini wa kuteremsha umri wake ukuwe mdogo. Unaona? Wakati tulifika, mwingine amesikia mamake amekufa, amesafirishwa kutoka huko Uliani akaletwa. Mwingine ametoka huko Siaya. Wacha nianze kupeleka macho kombo nikuulize, ulisema tunamjua. Nilijijua kumbe simjui mimi, najijua mimi mwenyewe, sijui mtu yote.
Imagine.
Mtoto akiletwa anasema yeye mama alimkana, mama alikuwa anasema amjui, alimrusha hata mtoto hajaienda shule. Mtoto alifikisha miaka 18, aliacha mama yake akiwa na wanafanana kama sasa venye hao wanafanana. Hiyo ni kesi ya kwanza. Kesi ya pili, naye mwingine akaishi kusema huyu ni mtoto wa dada yake aliyekufa, anamlea. Eh? Akaolewa na bwana, bwana anajua pia huyu ni mtoto wa dada yake, ameishi kumlea, na hii siri wameficha paka na mama yake mzazi.
Ala. Na huwa inatokana na nini sasa jirani hapa mpaka inakuwa hivyo?
Si mama pia akomboka hataki kuharibia mtoto wake ndoa.
Ah.
Hey.
Kiki ameolewa na mzunye wa 23 ambao ni Kibenten.
Hiyo sasa.
Na huku Mombasa kuna mheshimiwa na ni ndoa zote zinaendelea, so hataki kuonekana, so ako kwa ile category ya kwamba yeye ni baby girl, hataki kuwa mama ajuza.
Yeye ni baby girl. Unajua sasa nikitoa sasa mtoto mwenye ako na umri wa miaka 23 mnapiga hiyo hesabu, mnajua huyu lazima ako na miaka 40 na mimi huku nimesema niko na miaka 30 na so wacha venye nani na Chinedu anasema sijui mara Kiki ako rika yake sijui miaka 30 na wadanganyeni wajinga, tunaziona kwa macho. Macho inaonyesha umri, haifichi.
Kweli macho hayana pazia jirani.
Unaona hapa venye zimejivuta, unajua Gen Z macho yako.
But angalia vizuri jirani, angalia nywele, masikio, angalia midomo, ona mapua, ona macho.
Hii ndio Wanafanana, ni copyright.
Wanafanana.
Gilo, yawezekana pia Gilo mama yako sio mama yako hajafariki.
Yupo, mimi nakwambia yupo.
Inawezekana Kiki ndo mama yako mzazi. Tulipata rumors hapa tukiwaambia Gilo pia wewe ni mtoto wa Kiki. Inawezekana alikuacha tu hapo ukalelewa na shosho. Mungu amweke mahali pema peponi. Kiki, inawezekana nyinyi ni matwins na huyu kijana.
Hata hapa mtandaoni tumeishi kusikia mtoto wa dadangu, mtoto wa dadangu, sitaki kutaja kidogo kidogo kwa ni mtoto wake. So ni mambo watu wanaficha wakikata umri, wanaficha waonekane ni wadogo, wanaficha mtoto. Wengine wametrain hadi watoto wao. Kuna mwingine alitrainiwa hadi anaita mamake mzazi anamuita auntie.
Eh?
Anamwambia hapo ukiniita mama tutaharibu mboka.
Yale yale ya Zari, yale yale ya Zari, Zari the Boss Lady. Ana mtoto mkubwa wanalingana, but baada ya mume wake kufariki ndo amemkubali.
Ndio hiyo sasa. Eh, unaambia mtoto wako usijaribie mboka.
Yaani amemzaa akiwa shule, sinakwambia reality, tunaongea ukweli. Alimkataa mtoto akanamuita Zari auntie. Mama yake Zari ndo anaitwa mama na ni shosho yake. Baada ya hapo mama yake kufariki ndo kila kitu ya Zari ni ukweli. Si unaona watu wanaijua. So ina maana watu wanakataa kunani kuzeeka.
Ati niite auntie. Watu wataki kuzeeka, lakini tukiangalia hapa kwa kisigino tunaona umri, tukiangalia hapa kwa macho kando tunaona umri. Ni ile tu mavazi na matiti tumeinua na matako, mtu anatuona tukiwa wadogo, lakini tumezeeka.
Hemu angalia hapa, angalia Gilondo na huyu kijana, angalia Gilo ule pale. Umemwona Gilo hapo?
Yaani ni eh?
Ona Gilo pale nyuma, Gilondo.
Aya, mambo ya kutuambia ati DNA Kenya ni Kenya tunaijua. Kenya ni pesa. Eh? Eh, ndakupeleka hospitali najua tuende tupimane nini inachezeshwa. Story inaisha. Nani hataki pesa? Nani hapendi pesa?
But ni mzazi gani ambaye amebeba mimba miezi 9, ukaenda leba, ukazaa kwa uchungu, ukapasua mattress na makucha kwa uchungu, mwisho wa siku unakana mtoto wako live hivi? Huo si ni
Mpaka ukakunya na unakataa.
Kuna kukunya tena?
Eh, wale wenye wanakula ugali baridi asubuhi wanakunya ile mbaya sana.
Wanji?
Eh?
Mwiti.
Wanakunya.
Mwiti, hizi habari umezisikia lakini. Mavi tena ugali baridi kwa unatakiwa ule chakula gani usiku?
Wanakula ugali baridi na chai asubuhi.
Boscan, ya, nimesikia.
Mwiti, una maoni gani? Kwa sababu umetoka huko, wewe hii taarifa umesikia vizuri, but maoni ni gani hapa? Hawa
Hurumia kijana sana Boscan. Kusema ukweli, kuna vitu zingine hata siwezi weka siasa ndani yake. Huyo kijana aki Kiki, Mungu atakulani vibaya sana. Venye umemuongelesha leo na naelewa kwa nini sasa ndio nimeelewa kwa nini watu huku nje wanakuanga na trauma. Unapatana na mtu ametraumatiziwa nyumbani, hata hawezi ishi na watu huku nje. Hawezi ishi na watu nje. That is one of the most saddest stories nimesikia. Kiki, this is very very wrong. Hii ni very very wrong. Najua uko hapo unasikiza na pseudo kuambia mtoto wako ati kwani nitafanya? Kwani utafanyaje? Kama nikisema wewe si wangu, ati si babako ako na mikono. No, you don't tell that. Huwezi sema hivyo mtoto wako, Kiki. You cannot. Huwezi ambia hivyo mtoto wako, Kiki. On God. We imagine mzazi wake angekuambia hivyo, Kiki. Imagine ungekuwa mamako angekuambia hivyo, angekulea ufike mpaka penye umefika America. That is so so sad. Nimehurumia huyo kijana na huyo kijana Mungu wake amfungulie tu njia. Nimelia, nimemhurumia tena tena sana. Ah, very very wrong, Kiki.
Maskini. Sasa nani Mwiti, mi kwa namna navyoona inawezekana hata Gilo Gilondo ni mtoto wa Kiki.
No, Gilo amesema ni sister. Amesema ni sister yake. Ni sister yake.
Unajua kuna rumors ziliwahi kuja wakisema kwamba Gilo pia ni wa Kiki.
No, ni last born.
Sasa kila kitu kinawezekana. Kama Kiki anaweza kamkana mtoto wake mbele za watu hivi from nowhere, mambo akaharibika. What do you think? Hii kitu ni balaa tupo. Evelyn.
Fear women. Fear women. Nakwambia mimi nimeshuhudia mara mbili. Mtoto anaambiwa wewe sema mimi ni auntie. Mpaka last minute. Huyu mwingine ameficha watoto wawili akaleta ule mdogo. Akisema ndio wake. Kifo ikasema ikaleta ukweli na wanafanana, huwezi bisha. So Kiki, mimi kenye naweza ku advise, yes, mambo ni mengi, lakini kukaa na damu yako si kitu mzuri. Unaona? Si kitu mzuri. Then hakuna mtoto anaweza point na insist mtu ni mama yake kama si mama yake. Ni ngumu sana.
Then Chinedu ajitoe kwa hii story, whether unamjua humjui, hata mimi nilijikuta sijui marafiki zangu. Mtu anajijua yeye mwenyewe. Siri za kwake anajizijua yeye mwenyewe. Wewe hakuna kenye unajua, umri yake hujui, hata akiwa na miaka ngapi hujui. Jiondoe kwa hiyo story. Huu mtoto ni wa Kiki. Kiki, aki usikane damu yako. Huu labda ni nyota, atakuwa nyota kesho kesho hapa utakuja kumtafuta ukilialia hapa. Unaona? Na DNA, hiyo story ya DNA, DNA siku hizi watu wamedanganyana huku. Kenya is corrupt. Wataenda wapate hata milioni 1, wewe utakata pesa?
Hapana.
But ukweli fichiki. Ukweli fichiki. Hata ukiwa na pesa ngapi.
Amemwambia Nisha vibaya Kiboskan, amemwambia Nisha vibaya, amemwambia ati kama naweza kukataa kwani utafanya? Ati kwani mtanifanya? We imagine mama yako mzazi anakuambia hivyo Boscan. Ati kwani utanifanya? Ati nini, ati babako ako huko hivyo si ako na mikono pia anaweza fanya. Sasa babake hawezi, hawezani na hawezi, babake ako huko tu huko Meru, yeye ndo ako na uwezo wa kulea mtoto wake. Hawezi hata kupeleka
Babake ni makanga.
Boscan, Kiki amefanya makosa leo vibaya sana. Maki Mungu atalaani Kiki vibaya sana. Na nimekuja kurealize Gilo ako right. Gilo acha nikwambie, alikuwa hata analia, Gilo was right. Huyo mama ako na roho ngumu na roho mbaya sana huyo Kiki. Roho chafu sana hiyo kuambia mtoto wako hivyo. Imagine hata sidhani huyo mtoto atabeba hii siku anabeba nini kila nini maisha yake mzima.
Ina maana kama alimweleza neno kwamba eti nikikukana mbele za watu utadu, baba yako si yuko huko. So it means ni wa kwake, anajua kabisa ni wa kwake, anajizima data.
Anajua ni wake, anajua ni wake, lakini hataki ajulikane ni wake, like anamkana, like anamkataa, anamkataa, like anamuonesha yeye ni useless. Anamuonesha yeye hayuko, yeye hataki story zake. Imagine mamako mzazi anakufanyia hivyo surely. Hata wewe Kiki uniambie. Hata wewe mamako Kiki, mamako mwenyewe angekufanyia hivyo ungesikiaje leo? Ah, that was so wrong of her honestly. Hiyo ni vibaya sana. Hiyo kitu imeniuma vibaya sana Kiki. Mukiki, Mungu akulaani. Aki, that was so wrong of you Kiki. Kiki, tafuta huyu kijana Aki. Ah, anyway.
Kiki. Kiki. Kiki the Queen. Unasaidia watu huku nje, lakini damu yako ingekuwa ni ndugu, tungesema ndugu akapambana na hali yao, na hapa tungelikuwa wabaya, tungesema labda ni vita za Gilo na wewe. Hapana, Chinedu na wewe, jitoe kwa hii story. Mambo ya ndugu hayakuhusu. Namna navyoona kunavyoenda, Kiki alikudanganya Chinedu, hakukuambia ukweli. So usimtetee mtu ambao hujui story yake. Mmejuana mkiwa wakubwa nyinyi wote. Kwa namna navyoona mambo yanavyozidi kwenda, hii familia ina mambo, kwa sababu Gilondo alitaka kujirusha Mombasa, kujitoa kwenye ghorofa sio ya ngapi, akasema unataka kunifanyia unitoe kafara kama ulivyofanyia mtoto wako. Nikajiuliza mtoto ametolewa kafara saa ngapi? Nikajiuliza kafara ya kuua au ya mtu mzima? Eti hapana, kuna mtoto ulimtelekeza yuko hapo hajielewi na ana akili shule. Unaambiwa mwitie mtoto ana akili za maajabu shule huyu.
Bosca, nadhani kupata B+ ni rahisi saa hii. Huyo kijana ni mwerevu tena sana. Na imagine zile conditions anapatia B+ ukiangalia. Mtu kama Malisafi si alipelekwa shule private school alipata D. Huyo kijana amesomeshwa kwa ugumu na amepata B+. Hey.
Na Malisafi ya mwenze ziko serious, sitaki kucheka. Alafu anamwambia ati anahitaji DNA. DNA ya nini sasa? Mtu mnafanana namna hii. Mnafanana kama matako ya mtoto, yani mnafanana copyright. Angalia. Kiki mtupu huyu hapa. Anyway, nani chukua mic? Ni nani huyu? Weli Josh. Weli Josh.
Jirani vipi?
Poa sana, karibu.
Asante. Mi saa kitu nataka kusema ni hivi pia na mimi. Wajua si tunakuanga hapa comment section tunakunywa hii chai chini kwa chini tu. But mi naona uko surprise ati mama anakataa mtoto wake. Naona uko surprise but ni kitu inafanyika. Hata sisi mama zetu, mi mama wangu kwanza, acha tu nimwanike kidogo. Mama wangu alikuwa anatuambia ati tumuite na jina yake. Mamako mzazi anakuambiaje umuite na jina yake? Though hakututupa ile, but alikuwa anatuambia tu Ukiniona tu mahali popote, we niite tu na jina yangu. Unajua kuna reason. Na pia maybe ako na reasons zake za kumkana pia, huwezi jua.
Ala, haya mambo ni mazito. Wewe unahisi Kwa nini mama yako alikuwa anakuambia umuite jina usimuite mama?
Mambo ni mengi. Kwa sababu Boscan, mi nimelelewa na single mother, wajua babangu alikufa 2006, so mamangu ni ule mse, I think maybe kuhustle juu sahii mi nimegrow, naelewa maisha venye iko, nimegrow. Wajua, waweza kuwa na mtoto saa zingine maybe umekuwa na boyfriend na huyu boyfriend wako maybe hataki kujua uko na mtoto ama hataki story na mtoto hivyo, unajua, so unamwambia mi sina mtoto hivyo, unajua, so anytime maybe tuko karibu na yeye anatuambia wewe muniite tu na jina yangu, so tukikuja tunamuita Doti, maybe huyu mtu akisikia atasema ah, unajua hata kuwa concern ile fulani. lakini
Oh, labda, oh, ilikuwa ni njia ya kutoharibu soko labda.
Yeah, ile like mtu asijue hata age yako, maybe hata akidate na msee, unajua madem pia lazima wanatumia akili fulani hivi, lakini si poa kukana mtoto wako. Hii story mimi nilikuwa na feel aje BK angekuwa mjanja, angeongea venye alitumia huyu mtoto hiyo simu, angeongea tu na yeye chini ya maji na mwambie kama huyu mtoto venye alikuja kusema ati huyu si mama yangu, angecheza tu chini ya maji maybe na yeye tu na msupport. Juu mtoto analia ati ameapply shule ajue atalipa aje. Hiyo ndio reason imemleta huku, unajua. So at least tu angeongea tu na yeye maybe chini ya maji, maybe ule mtu ana date maybe ama ile reason ya kutofanya kutomkubali ile angeficha tu ukule, lakini kwa mtoto wake tu anamwambia mtoto wangu hivyo ana nini, anamtumia pesa. Juu mi Kiki venye namjua mtu tajiri, unajua.
So mtoto Okay, unamaanisha kwamba mtoto sasa hakuletwa kwa njia ya kumwanika Kiki, mtoto amekuja kuomba msaada sababu
Simjui vile. Mtoto amekuja kuomba msaada fulani hivi according to venye mimi nilikuwa kwa hiyo live, amekuja kuomba msaada fulani hivi, being that anaona mama yake mambo yenye anafanya. Unajua sasa mi Boscan, sasa tuseme for example mamangu, mi nimelelewa kwa umaskini ile, na kumbe mamangu kumbe yuko hata California huko ana enjoy maisha, unaona. Hata mi nitakuja tu niseme jamani, mnisaidie ni jamani, mi mamangu ni hivi hivi hivi, yana enjoy kule, mi mwenyewe mi nateseka huku, unaona.
Boscan, kwa nini mtoto anakufanana?
Mwiti utanikoma. Kwani unataka mimi ndo babake, mimi ndo bwana Kiki? Yaani umekaa hivi chini unataka kunichokoza Mwiti from nowhere. Kiki.
Ah, ni wako Boscan wallahi. Wa mmefanana aje by the
Huu ni Kiki Pro Max. But hizo pesa ni pesa gani ambazo utakula na utakula pesa kiasi gani na mtoto wako anapitia magumu namna hii? Huo utajiri ni utajiri wa aina gani? Au labda amemtoa kafara kimaono.
Picha ya ile mahusiano yenye alikuwa. Kuna wale wanapitia hiyo trauma, but wengi wanaongeleshwa, anakuja na heal, anajua huyu ni damu yake, anaweka tofauti zao na ile ndoa yenye alikuwa. Cause nishaipata na hali kama hiyo ya mtu kama huyo. Alibakwa, akapata mimba, so anaona ule mtu, akiona huyo mtoto anamuona huyo. Kuna ule pia labda mwenye alimpatia hiyo mimba akamtia ugonjwa, so akiona ule mtoto anaona huyo. So wengi kama hao wako hivyo. But mimi pande yangu mimi naona tu mtu ameze juu ni mtoto alishatokea, mtoto ana makosa. Unaona? Mtoto ana makosa. Wakulaumiwa alifanya mambo yake akaenda. So mimi sioni vile anaweza kana mtoto mwenye anafanana naye kabisa hivi. Mimi ni mambo mengi nimepitia kama hayo nikiona watu wakikana watoto kama hao, lakini at the end of it unapata huyu mtoto anakuwa so much successfully mpaka mama mwenyewe anarudi anamtafuta tena. Unaona?
But kama hajamtafuta for akiwa mtoto akiwa na miezi 3 si miezi 6 huko, leo ako 21, atamtafuta tena wapi kweli?
Ashamkana. Ashaachia mtoto wa ulimwengu.
Haya mambo ni mazito. Hadasa. Hadasa.
Okay, hi.
Mike kwako moja kwa moja.
Habari zenyu nyinyi wote.
Habari sio nzuri jirani, moja kwa moja tunapitia magumu si
kabisa, sio mzuri. Pia mimi nitasema na nasema hivi, BK, naona unashtuka mambo ya mzazi kukana watoto wake, na ingawa familia yetu si ya kukua kwa mtandao, but mimi niko na dada ambaye akiwa nyumbani alizaga watoto wawili. Wakati alipata mwanaume wa kutaka kumchukua awe mke wake, akaambia hao watoto wawili wasijaribu kumuita mama.
Ndio aweze ni kama alikuwa anaichukua kwamba ni kama hao watoto watamfungia kuchukuliwa. Saa watoto waligrow kama wanajua wamekuwa tu wakimuita juu wakati alipatana alizaa na huyu jamaa walikuwa tu wanamuita jina ya mtoto. Siwezi mtaja hapa juu anakuaga kwa TikTok, but siwezi nikataja.
Okay, maoni yako ni yapi? Maoni yako ni yapi kwa hili hapa?
Maoni yangu ni kwamba bottom line, ukiangalia huyu mtoto ni wa Kiki. Huenda labda alikuwa anaona mtoto anamfungia kunini kuweza kuolewa na mwenye amemuoa, but mi naona hapo hajafanya vizuri, kwa sababu kama mtu amekupenda akupende na mkia yako.
Sababu tabia ya kukana watoto ni sisi wanaume ndio tunakana watoto, but siye kuona mama na mkana mtoto. Uchungu wa mwana ujuae mama mzazi. Ndio maana mama katika hii dunia, mama akiwa hayupo katika hii dunia, maisha yako yatabadilika, hata kama umeishi naye kiasi gani, maisha hubadilika guys. Mama ni kiungo ambacho hakipatikani. Mama ni dhahabu, mama ni maji yakimwagika hazoleki. What is this now?
Kabisa. Ni mbaya sana kukana mtoto. Wewe ndo ulisikia uchungu ukiwa pale labor ward, alafu ukuje ukane mtoto wako, of which in future huyu mtoto hata remain venye yako, in future atakuwa na maisha ingine kubwa baadaye. Huyu Kiki atakuja kunini ku regret.
Ndio.
Hata kama hata regret kwa kuonyesha watu, she will surely regret soon. Hata labda saa hii penye yako ana regret kwa nini ametamka mambo ya DNA and whatever.
But that shows you how much I love my family and how much I care for my family.
Eti by that time sabuni ilikuwa sijui ni uso moja ama 120.
Sasa si
When was this now?
Kiki, habari kiari yetu.
Njega ito Karomi.
Ukona mantu mama.
Ito nkona mantu ifamily ito baka. We nano tia nkwira ruritho ite kintu giki nini.
Kana gaka karigereti maishene kae kacho burisa but katarigereti vibaya sana.
We nano Karomi tia nkwire guti gintu gikithuku ja ruritho rwa family.
Sasa si mimi
Anasema ni family jealousy.
Anasemaje?
Ni family jealousy, like Gilo anamfight. Anasema ni Gilo anamfight.
But havihusiani na Gilo this time around. Okay. Kwa wanaongea, wameamua kuongea kilugha. Thank you huku hapa Meru tutaenda nalo tu. Kwani ni kesho?
Poa sana baba.
Anti, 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 anti. Nende nkuria ri.
Kana ka.
Eh?
Ito ntamenya mama.
Unasikia watu wa ushago wamekutana.
Hiyo hata inakuwa too much.
Hebu tuambie ukweli. Kiki kuna watoto
Awategetare.
Hata watoto wa Kiki nawajua, sweetie.
Ameruka mtoto tena mara ya pili.
Ati?
Ameruka mtoto mara ya pili, amesema huyo si mtoto wake.
La haula. Majirani mnasikia hizi maneno huko? Thank you, very important.
Gilo yuko sawa, I swear.
Gilo tena.
Njuu anataja vitu tu hazieleweki. Alafu kitu ingine inanistua ni anadanganywa na stranger. Unajua hata kama mtu hata kama umeoleka manzee, alafu ni jamaa unaona tu na drama anaacha mabibi kila wakati. Maybe wewe ndio next.
Ah.
Eh? Na family, no matter what, family ni family.
Lakini hiyo kitu ni
Guys, Samiri ni adui yangu na simpendagi. Na hiyo kwanza mimi hawanibambagi, lakini mwenye haki mwachieni bwana. This time around msimwekeleti Samiri, msiwekeleti Gilo eti kwa kuwa wanachuki na Kiki ndio maana wameleta huyu mtoto hapa. Hapana, hakuna fight yoyote. Guys, msifanye hivyo, hakuendi hivyo.
Hao watu wanacheza reverse psychology. Wanacheza yeah, wana divert story.
Yani wanataka kugeuza.
Yeah.
Wanataka kugeuza ionekane kwamba eti ni Samiri na Gilo wanawafight.
Yeah, wana divert story. Na Gilo,
What the fuck?
Ndio hivyo.
Watu walee watoto wao bwana. Hapana, na inawezekana tu hiyo Gilo mama yako ni Kiki. Fanya uchunguzi vizuri.
Ayo imusheto.
Na ina mwana secondary.
I think anahitaji kupelekwa counseling. Sasa hii imekuwa too much.
Wa?
Hapana, ni
Lakini Lakini mi kitu naona mi naona Samir.
Nokona kwenda tugweta mwene Karoni Karoni Karoni
Samir anahitaji kufinywa hiyo makende yake vizuri asichunge.
Ambotige nkwire. Ntikwenda kwariria mwene nontu mantu za mwene zatite kuraja mono, especially na side ya mukuru okwa na thirikari, ntikwenda mantu amaingi. Kira nkwenda aki mbategere metho. Utikumenya ataizira ndene ndethe ataire nde atinukire na aria kwa my sister uria bare we na aria rwa.
Ngeni Kiswahili na
Inkomenya, inkomenya,
Nyongo ulale.
Ene mtoto wako mwenye ulituma Kenya.
Karukire mtoto mgani ana mtoto.
Wiki hapo wanasemaje hapo?
Hataki maneno mingi kutaja huyo wa gavana kwa sababu kuna mambo mingi kwa serikali sahii. Ako na mambo mingi kwa serikali, so hataki kumtaja. I think anaruka huyo mtoto kwa sababu ya huyo gavana.
Labda kwenye ndoa yake na gavana aliwahi kumwambia mtoto si wa
Hakumwambia ako na mtoto nje ya ndoa. Unaona, yeah.
Nimekuelewa sasa. Na ujue, so it means bado yeye na gavana hawajaachana, ni mtu wake, na huko Amerika bado. So tumepata reason why sasa mtoto anarukwa.
Yake pale kuna to some extent kuna ile watu wanasema unaweza support mtoto wako kama hutaki bwana wako wajue, but sasa of all the people ni Kiki, kama analea hadi wengine wenye hata sisi hatujui, tunaona tu huku.
I wish uende nyumbani uone Kiki venye ununulia hawa mama chakula, anawaitana na hata yuko home wanapewa food. So hizi vitu zinaongelelewa hapa hata na I'm shocked.
Mbona mtoto hajaibebwa aenda hata awekwe kwa geti ya kina Kiki basi? Mbona basi Gila wajambeba waende wamweke? Na leo ameambiwa tu ame stage manager akaambiwa aende waingie kwa zizi la ng'ombe.
Eh?
Kainyambone. Kainyambone, kainyambone tu mbeca iria mbikite kiraini ciakwa cionthe ithatu, M-Shwari ya tano, ya tano, ya tano na mbeca.
Ukaya kwa solo karaya bia na mtu atashinda na bia. Hapana, anasema Hapana Kiki, usijaribu.
Funga live, usitusumbue.
Hiyo ni unajua kitu ingine nimeona hiyo story kwa mtu anaelewa utajua you end up mara uko 33 years, mara uko 36.
Mimi ni lawyer wako, niite.
It is not about age, motherfucker. It's all about the kid. So how come you choose governor over your kid? Nani akakuuliza eti miaka, mambo ya miaka inatuhusu kitu gani hapa? Na hii mambo haya mambo hayamuhusu Gilo. Hapana, hayamuhusu Samiri. Hapana, msitake kudivert mambo. Kuna ujinga unapandwa. E Mungu, ningekuwa na uwezo wa kupiga.
Lakini pia BK, hebu turudi nyuma kidogo. Hata kama tuseme for example ameambia governor ati huyu mtoto si wake, si angemsaidia tu hata chini ya maji. Huyu mtoto hata mali anakaa inakaa tu ujinga ujinga, ama ni kafara alikuwa anatolewa na
Anaishi kwenye zizi la ng'ombe, si la mbuzi. Unaona?
Si unaweza cheza hata chini jamani. Kwani iko nini? Si unacheza hata chini.
But na kwa nini alimnunulia hiyo Samsung ya S22 ili aje kumtetea kwamba aseme kwamba si mtoto wake? Yaani aliweza kununulia simu ya gharama lakini hawezi kumsaidia.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Bribing, alikuwa anajaribu kufanya kufunika mambo. Alianza hii mambo yake mapema akijua mbele kitaumana. Ndio kwa maana akanunua hiyo Samsung. Na kama ana uwezo wa kufanya hivyo, mbona asimsaidie chini ya maji tu hivyo? Mtoto ni wake, mbona anamkana? Wenye wanasema ati yo mara anasaidia kwa mama, mara nini, mara gavana hawezi ona. Hiyo ni wazi gavana ataona anasaidia kwa watu wengine, lakini mtoto wako mbona umkane?
Unajua gavana itu sasa, unajua tutafanyaje hapa ili mtoto apate justice?
Tunaenda nalo.
Hii ingepata watu wa kwenda mimi, yani wa kwenda nalo. Na sasa hapa msimtaje Kiki peke yake, mnamuita gavana. Sasa huyo gavana ndo kwa sababu hataki kutajwa, si umeelewa hapo? Kiki hataki gavana kutajwa katika hii issue. So hapa ukigongela msumari unamuingiza gavana humo ndani, unaambia gavana jitokeze, mtoto alikat. Ngoja nianze mimi. Anaitwa gavana
Hapa ni Mosiria atatusaidia hapa. Mtoto ametengwa.
Anaitwa nani kwanza huyo gavana? Ndo tuanzie hapo sasa, tunaongeza chumvi. Gavana anajua video atazipata, akishazipata sasa, wewe niliwahi kukuuliza huyu mtoto ni wa kwako si wa kwako, mbona sasa imejitokeza kwa mitandao? So ndo mambo yana anaitwa Godamiti, eh? Godana.
Godana.
Ngoja tusikie then niingie kwa hiyo mudi. Nakuja.
Mtoto vile nasema hivyo, acha niteme mate kwanza.
Hatukuangi
Tumsikie. Nitamuokota akiwa hapa juu.
Endelea.
Wacheni tu aongee, si yeye amezaliwa kwa familia yetu, si wacha aseme.
Mimi vile nimetema mate yangu chini, kama vitu zenye wanaleta ujanja hapa kuharibia watu chini, wacha niteme mate. Puh. Mimi ninaongea kama Mluhya, mama anasikianga uchungu.
Tulikuwa na mama kuku huko.
Unasema Mwiti?
Tulikuwa na mama kuku kwa mali safi akiteteo kijana. Kwani amegeuka?
Amegeuka. So unajua mama ni bipolar.
Mama yako na si mama yako. Na Kiki, wewe uko na pesa. Kilo amesema hii kitu si mara ya kwanza. Unaweza fanya DNA uprove what you are not the mother. Hiyo si hata saa hii serikali inafanya DNA free of charge.
Walisema eti ataongana.
Ati hata wewe Haukusema ati afanye DNA.
Hakuna kuungana, ataunganaje?
Wewe ulikuwa unasema, oh, ona hata nywele ni ya mpaka mnaanza kujililisha.
Lakini huyo mtoto na Kiki wanafanana, wanaweza kuwa hata cousin.
Ulikuwa mnajililisha nini?
Hata anaweza kuwa mtoto wa ndugu yake.
Kusema ati vile walio wanachanga watoto. Walio wagani wanachanga watoto?
Na mimi nilisema vizuri TikTok depression.
Kama wewe unachanga watoto, kwani si Waluhya wote?
Na mimi kama mama nimesema
Hata sijui unasikiza huu TikTok nini huyu?
huyu mtoto
Huyu TikTok aliongea vibaya sana.
Anakuanga hivyo mtu
Sijui hata unasikiza
Wacha Kiki aongee, Kiki ndio tunaongea hii maneno inahusu nini? Inahusu Kiki, haihusu mtu mwingine. Wacha kutetea Kiki. Yeye anajua kujitetea na kuongea vitu zake.
Alafu munaongee hata muulizi watu wanajua kina Kiki kama ni ukweli. Amuoni huyu mtoto ako na tu
Mbona nyinyi wote mnajibu
Ulikuwepo?
Wacha nikwambie.
kuaibisha mtu mmoja?
Ambo, Anita, Anita, mute.
Mbona mnataka kuaibisha huyu mtoto mmoja?
Kiki, ulikuwa unaongea huyu mtoto ameletwa hapa. Kwa nini huwezi kubali DNA iprove ya kwamba huyu mtoto si wako?
No. TikTok depression, before Kiki aongee, Kiki alisema kitu moja. Kiki anasema, si mnasema mtoto ni wangu. Mwambieni akuje, atalipa DNA yeye mwenyewe. That's what she said. Alisema atalipa yeye mwenyewe. Hata asichangiwe na mtu. Akuje, mchague hospitali, atume pesa huko. Wakati wakutanie huko. That's what she said. Endelea.
Alafu kitu ingine, hii kitu imekunjwa na imekuja na dadako. Unajua maneno ya familia hatutaki kuingilia sana. Wewe na Kilo vile mlinyonya matiti, sisi hatukukua. So hata kama sisi tunaongea, hata hao majirani wenye wanasema sisi tunatoka kwa village yenu, kwa nyumba yenu vile mlikuwa mnaishi, vile mnakaa, hakuna mtu mwenye anajua what was happening there. Wasichana wa kitambo walikuwa hata wanafunga wengine mimba.
Ngoja niwashe moto. Governor Godana. Governor Godana from Mombasa. Ngoja niwashe, ngoja nipate hiyo mudi kidogo.
Tana River kwa, oh, sorry, we uko, mimi niko Kenya, hebu.
Anaitwa nani? Mbona unanishtua sasa na mimi niko Kenya kesho kutwa? Mwiti, what do you mean? Kitaumana au Subaru inakuja? Mariamu au? Tana River Godana. Tana River Godana, popote ulipo. Bwana ya Kiki the Queen. Tafadhali, tafadhali. Ule mtoto ambaye ulikuwa unafichwa miaka mingi, Kiki akikwambia kwamba si mtoto wake, anamlea. Tumegundua ni mtoto wake wa damu. Ni damu yake kabisa, kuanzia kwenye nywele, macho, mapua, ngozi, midomo, kila kitu. Sasa basi, ukipenda ua, utapenda na boga lake. Kama Kiki ni mpenzi wako au Kiki ni mke wako, lazima utapenda na huyu mtoto. Florence, aka Kiki the Queen, mke wako alikana mtoto wake kwa sababu yako. Tunataka mtoto apate justice. Mama hajafa, mama mtoto si yatima. Hapo vipi Mwiti? Subaru ipo au? Ngoja niongeze sasa, ngoja niongeze juice. Florence, Florence, Florence aka Boss Lady the Kiki the Queen. Tana River Godana, tafadhali governor, tunakuomba kama kweli Kiki ni mke wako na alikuficha huyu mtoto, basi kama kweli na we ni kiongozi, tunataka mtoto apate haki ya mama yake. Tunasikia Kiki alikataa huyu mtoto because of you.
Okay, baba Kiki.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.